Naitwa Saidi Machenje.
Naitwa Musa Ngalemwa.
Naitwa Mohamed Ngogota almaarufu Gota. Tunaunda kikundi cha Fataki, Fataki la wiki, kwa shughuli mbalimbali za chama, iwe harusi, kitchen party, chochote kile, ukitutafuta tunapatikana. Leo tulikuwa wilaya ya Kibiti, wilaya mpya ya Kibiti, tukiwa tupo katika sherehe za CCM kutimiza miaka 41, na haya ndio tu ambayo tuliyafanya wakati tupo jukwaani pale. Ni jambo la kihistoria sana.
Ya sana. Nchi iliko, nasema na tukumbuke zamani, zama za wakati ule,
Zamani, zama za wakati ule.
Ndio.
zama za moto kundini na zile zama za mawe, kabla ya usultani na wageni kuwatele, babu zetu waliishi kwa furaha tele tele. Wakaingia wageni kutoka nchi za kule. Waarabu waliamini kuwa sisi ni ngedere, ni sawasawa na nyani au fugo la tetele. Babu zetu waliswagwa utumwani tele tele.
Ndio.
Lakini siku za mwizi hatima 40.
Mwizi hatima 40. Mwalimu bila ajizi akasimama kundini, tano ikawa mizizi kuondoa ukoloni.
Ndio.
Tumpongeze mwalimu kuondoa ukoloni.
Sawa sawa kabisa.
Mwinyi akampokea mambo yote burudani.
Mambo yote burudani.
Mageuzi kuingia akamkuta kazini, naye akayapokea kwa busara na makini, ndio maana tukamwita kamanda wa mageuzi.
Naam.
Sawa sawa kabisa.
Tukampata sana
Tulimpata Mkapa yule naye tulipata alivyotoa Kapa wale akina cha Kubwata ambao walijitapa Ikulu atakamata uwezo walionao wa ndani mpaka wa nje.
wakimuona Kikwete sasa.
Sawa sawa kabisa.
Wakimuona Kikwete wapinzani wanatweta, wanageuka viwete, wanasota kama paka. Kimewapata kitete kuolewa wanataka, wakaroge na wakeshe, hawakushika wakakosa madaraka.
Kuolewa walita. Wakakosa madaraka sana sana.
Sawa sawa kabisa.
Magufuli
Magufuli
makini.
John Pombe Magufuli ni makini, gurudumu wa sukuma, mchapakazi makini.
Ngoja sorry kidogo hapo.
Hapo, Magufuli ni makini, ni imara kama chuma.
Ndio.
Kielimu amewini, uzoefu ndio sana, mchapakazi makini, gurudumu wa sukuma. Hongera we tingatinga, nchi yetu kuijenga.
Ndio.
Sawa sawa kabisa. Manake sijauona mdizi ukachongewa kinyago. Hajabu ya mbaramwezi kuanikia muogo, hata kama kwa ilizi au pande la muogo, wapinzani wakunje miguu, shuka ishakuwa ndogo.
Sana.
CCM mchaka mchaka, watuwezi wapinzani. Kwa furaha tunawacheka, tumewazamisha mtoni. Tena bila mashaka mauti yao huja mwishoni. 2020 tunawachinjia baharini. Nasema CCM mbele kwa mbele, tunasema kwa kujiamini. Tutatawala milele, wa kutuondoa hatumuoni. Wanaopiga kelele tuwafanye kama watani.
Kama watani.
Manake mwaka huu nginga ngungu hakuna wa kutushika. Hata walete majungu na maneno ya kuzusha. CCM ni kama mbingu, hawawezi kuidondosha.
Ndio.
Ni chama gani kitasimama nafasi ya CCM kuishika?
Hakuna.
Kitetea akina mama, watoto kadhalika. Kipige vita dhuluma na rushwa bila kuteteleka kama anavyofanya Magufuli. Wapinzani kweli wataweza?
Hawawezi.
Hawawezi.
Manake wapinzani wamekwama, hawana pa kutokea. Kila kona tumewabana, wamezidi umbea.
Tena sana.
Manake wakienda kwa Obama, Trump anawapokea.
Trump anawapokea.
Sasa hivi wanatafuta mabwana wakuja kuwasaidia.
Wakushindwa bwana.
Wakushindwa wameungana ili unoge msiba.
Ili unoge msiba sana.
Marhaba,
Maneno yao upishana yamesheheni ghilba, ukiyachambua kama pana kama wanywa vilomba.
kama wanywa viroba
Viongozi vigeugeu, vipi wape nchi?
Hawafai bwana.
haiwezekani.
Vipi wape nchi?
Nashangaa.
Jamani, tusijaribu maisha ndugu zangu, nawaambia. Kumbukumbu hazijetuisha za nchi zilizojijutia. Vyama vya ukombozi waliviangusha kwa maisha bora kulilia.
Bora kuelia
Sasa nenda kawaone jinsi wanavyojutia.
sana.
Manake utasikia wapinzani wanasema, oh jamani, tatizo mfumo wa CCM.
Majuto kabisa. Jamani.
Kinachoitwa mfumo si katiba bali ni mazoea.
Mazoea marhaba.
Ndio.
Hufanywa na waliomo wenye nia ya kutuharibia. Tena watu wa makamo wenye mvi kama mvua. Magufuli amewagundua, sasa hivi anawatumbua.
Sasa amewatumbua.
Ndio.
Wana CCM wana hasira na wanaovuruga nchi yetu. Silaha zetu kura, wasicheze na utu wetu. Si ushabiki wa mpira, inahusu maisha yetu.
Inahusu maisha yetu.
Mwakilanga liliwi na wala liliwi matanga.
Mliwi wala lalima Tanga.
Ndio, nasema CCM baba lao mfano kama jogoo. Tena mkuruku mwao sio doso kama wao, wapinzani pole yao walipoingia sio. Hatunywi sumu hatujinyongi, CCM mbele kwa mbele.
Msumu nyongi CCM mbele kwa mbele mpaka Ikulu.
Kwetu mmoja ushindi ni ngija mpaka Ikulu.
Ndio.
Huu mziki wa bendi hawauwezi vimbwelu, hata wachule kwa bundi hawatoizima nuru.
Uwezi vimbwelu hawatizima nuru,
Imewaka haitozimika. 2020 Ikulu tutaishika tena.
tutashika.
Umeona bwana? Nasema aliyopita si ndio ile sasa tugange yajayo. Chama letu lile lile CCM tupo nalo. Sefu Ngando mstari wa mbele anazitatua kero. Nasema pamoja tumsapoti ili ajenge Kibiti.
Ajenge Kibiti.
Kibiti ndio.
Umeona bwana? Uchaguzi umepita nyie CUF na Chadema. Acheni kuvimba kwa hapa, huo sio uungwana. Mambo yale yashapita, acheni kutunatuna. Nasema asiyekubali kushindwa
Si mshindani wa kweli.
Si mshindani.
Umeona bwana?
Ndio.
Nasema baniani mbaya.
Kiatu chake.
Baniani mbaya, sawa, sifa zake tumpeni.
Ndio.
Kiatu chake ni dawa, nawaambia wapinzani. Sefu Ngando iko sawa kutekeleza ilani. Nasema hongera Kamanda Sefu kujenga Kibiti yetu.
Sawa sawa kabisa.
Umeona bwana? Ndio. Nasema bwana, ndugu yangu Hazitoshi tu. Lazima tumalize. Kando bwana. Makelele ya mlango yasimkoseshe kulala.
Ndio.
Yeye ndiye mwenye lindo, lazima awe imara. Umeona? Hawa wanaopiga piga vikorimbo hapo. Ni kelele za chula. Umeona? Kibiti yeye ni tembo, wamtambue matendo.
Sawa sawa.
Maana CCM bwana, nasema kuna msemo wa zamani sisi tunaukumbuka.
Mtoto ruksa kichwani anaweza kushika,
hata iwe kidevuni na mwacha kipapasa, ila akishuka chini naambia awe. Acha kwa viongozi nchini
na viongozi wa dini, kanisa, misikitini, kwa watu hubirini, pamoja na waumini wote walio nchini, kwa nguvu zake Manani CCM ijewini.
Maana batu wanatoa
migozi CCM atuimanyile batukema kwa mluzi kadi kwa lifugile nakolongea haka nozuma mikake dunda naonda CCM.
Mzalamo kasema
ukuduzi ukuduzile tungwe mvula kabuye ukuduzwi wakuduzile mvula wanu wakuseka maisha utamu mtengeleko kasema
kwinja bandu manitu mpongo te nyama wala tusibutu kukitenga kichama. CCM chama chetu, CCM oye.
kukipenda ni lazima.